Salamu. Mambo vipi? Sawa. Ndio.
Ngoja kuja.
Ndiye bingwa kwa kweli.
Kama kawaida bwana.
Nafurahi kuona. Karibu Tanga.
Na mimi nafurahi sana kukuona.
Karibu Tanga bwana.
Haya.
Shalifani mgeni wetu bwana huyu. Bwana katoka Mtwara. Mshabiki wangu sana na yeye pia anaitwa Mwakinyo huko na ana ndoto pia za kuwa bondia mkubwa. Kwa hiyo niliongea naye kwenye simu kama miezi miwili iliyopita hivi, kaniambia anataka kuja kuniona, nikamwambia mimi sina gym ya kufanya mazoezi kwa siwezi kusimamia vijana. Jana nimepokea simu yake, kafika Tanga na siku ya tatu na amelala hotelini anajilipia mwenyewe, lakini lengo lilikuwa anione na kesho anaondoka. Sasa nikaona sio hekima aondoke kama hatuja kuonana, lakini pia naona kanionyesha ana moyo mkubwa sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hivyo, umeelewa? Sasa mimi mwanangu nakutakia kila la heri kwenye safari yako na Mungu atakusaidia sana. Na hapa nimekuja na vitu nataka kusupport. Hizi ni jezi utavaa wakati ukiwa na pambano lolote. Mwanangu, utaiwakilisha Mogadishu kwa ajili yako, na hizi ni ring boot utavaa kwa ajili ya pambano lolote utakalopata, na nafikiri utatunza kwa niaba yangu, na hizi gloves utafanyia mazoezi, na Mungu akipenda inshallah ndani ya mwaka huu utakuwa na ratiba ya kuja Mtwara huko kutembelea gym yenu mwanangu.
Sasa.
Chukua begi hili, ingiza vifaa vyako hapa.
Shukrani sana.
Funike babu yako. Na brother, Mungu akubariki sana.
Haina shida brother.
Mungu atakusaidia sana na utafika mbali, utaweza kuyafikia malengo yako.
Sasa.
Sababu Shalifani sio jambo dogo. Katoka mbali sana jamaa na kafanya kitu kikubwa sana. Kwa hivyo Mungu atakubariki mwanangu. Zuia begi hilo, nifikishie salamu kwa kocha wako Mtwara.
Nami nitamwambia nikiona na sio Mogadishu.
Mungu akipenda mtaibuka mwanangu. Mpigie simu niongee naye. Mpigie simu.
Ebana, video uliyoiona Hassan Mwakinyo ambaye ni bingwa wa ngumi za kulipwa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Basi ameandika hivi: miezi miwili iliyopita nilipokea simu ya kijana anataka kuwa chini yangu na anatamani kuniona pia. Sikutilia uzito sababu ya umbali aliopo. Bingwa ndo huyu hapa, ametoka Mtwara kuja Tanga kuniona, na wakati wote huo alikuwa akilala hotelini na kujilipia mwenyewe. Katika hali isiyo ya kawaida kwenda mkoani kwa mtu ambaye unampenda lakini una ahadi naye, hujui kama yupo au hayupo. All in all, naomba tushirikiane kumwombea Mwenyezi Mungu abariki jitihada za kijana huyo, awe mfano wa majina watakaoandikwa kwenye vitabu. Ibana, ni namna ambavyo Hassan Mwakinyo amejaribu kumpa moyo, lakini pia kumwandikia maneno ambayo ni ya busara kijana mwenzake ambaye kijana ametamani kuwa kama yeye, kuwa mmoja kati ya vijana ambao watakuja kupigana katika ulingo, lakini pia waliotamani kuwa chini yake. Kwa bahati mbaya zaidi basi yeye kama yeye hana gym ambao vijana basi wanaifanyia mazoezi. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.